Za baadhi ya watu kufuatia kijana Frank Sarakikya anayedaiwa kupigwa risasi na askari wanaolinda msitu wa hifadhi ya misitu wa Forest. Mkuu wa wilaya hiyo Jerry Muro akizungumzia tukio hilo amesema kuna matukio mawili tofauti, huku la kwanza likiwa la kijana huyo kudaiwa kupigwa risasi na jingine likiwa ni kuchomwa nyumba ya mzee anayedaiwa kudhulumu mali za watu, jambo ambalo limesababisha hasira kwa wananchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa mara nyingine tena anatoa arifu zaidi.
Katika tukio la kwanza lililotokea kijiji cha Engikaret, kijana mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro ametatua mgogoro huo, huku jeshi la polisi likiwataka wananchi kuacha kuchukua hatua mkononi.
Jinsi alivyoyapata hana kielelezo na hana dokumenti yoyote inayosema maeneo haya ni yake. Hivyo basi serikali imejiridhisha na tunatamka maeneo yote wananchi waliodhulumiwa na mzee William tumewarudishia.
Tunaamini wale waliohusika watashughulikiwa na wao kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wananchi wameishukuru serikali kwa kutatua mgogoro huo.
Tumefurahi sana kwa maamuzi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunge jinsi alivyofanya, ameamua kwa haki na wananchi wamepata baraka na faida kubwa sana kwa serikali yao.
Kutatua huu mgogoro ambayo ilikuwa William Ndesanjo ananivunjia nyumba na kufukuza watoto wangu, kunifukuzia watoto wa shule porini. Watoto wamekaa wiki 2 hawajapatikana, nikihangaika kuwatafuta.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.